Hatimaye familia moja mjini Nakuru imepata nafasi ya kuuzika mwili wa baba yao aliyefariki miezi 8 iliyopita. Hii imewezekana baada ya hospitali ya Nakuru War Memorial kusalimu amri na kuacha ama kuachilia mwili wa marehemu Elvis Mwaura. Mwili huo ulikuwa umezuiliwa baada ya familia ya marehemu kushindwa kulipa deni la shilingi milioni 2.5, ikiwa ni deni ama gharama ya matibabu na ada ya kuhifadhi maiti. Joan Leting na taarifa kamili kutoka kaunti ya Nakuru.
Kilio na majonzi kilitanda katika makaburi ya Nakuru Kusini wakati mwili wa mzee Elvis Mwaura ulipozikwa. Hatimaye watoto wa marehemu walifanikiwa kuuzika mwili wa baba yao baada ya kuzuiliwa katika hospitali ya Nakuru War Memorial kwa miezi 8 baada ya kushindwa kulipa gharama ya hospitali ya shilingi milioni 2.5. Masaibu ya familia hii yalianza mwaka wa 2017 wakati marehemu mzee Elvis Mwaura alipofikishwa katika hospitali ya Nakuru War Memorial baada ya kuugua ugonjwa wa kisukari pamoja na shinikizo la damu. Aliendelea kupokea matibabu hadi kufa kwake mwezi Julai mwaka jana.
Haijakuwa rahisi. We have had sleepless nights. We have had days that we wished we could bury our dad, but we thank God. However broken our hearts are, tunashukuru Mungu because siku hii ya leo imefika.
Na tumepitia changamoto tangu mzee aage, aliaga mwezi wa 6 last year. Kwa hivyo tumesukumana zaidi kutafuta njia ya kuweza kwenda through tupange mazishi.
Familia yake haikuwa na uwezo wa kugharamia ada ya hospitali, na hapo hospitali ya Nakuru War Memorial haikuwa na lingine ila kuzuilia mwili wa marehemu. Baada ya familia ya marehemu Mwaura kuhangaika isijue la kufanya, tume ya kupigania haki ya binadamu iliamua kushirikiana na hospitali ya Nakuru War Memorial kulipa gharama hiyo.
Tukakutana bahati nzuri tukakutana hapo na watu wa Human Rights. Kutoka hapo ndio mahali penye ambaye msaada ilianza kuonekania. Hii ilikuwa last month January ndio tulikutana na hao watu na wakaanza process kutoka hapo, wakaandika barua ikakuja hapa. Kutoka hapo tukaambiwa, wakarudi wakatupigia simu wakatuambia kwamba tumekubaliwa tuweze kushika mwili.
We want to thank everyone who has supported us. We want to thank every media station we worked to and they helped us. We want to thank everyone who gave everything they have just for us.
Familia ya marehemu mzee Mwaura imefunga ukurasa huu ambao umekuwa na changamoto chungu nzima. Joan Leting, KTN News katika kaunti ya Nakuru.